بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya katika nyumba yake tukufu katika siku tukufu kutekeleza ibada tukufu, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie yote tunayoyafanya. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu yote. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila ambaye kwamba ni mgonjwa, ana maradhi ama na mgonjwa wake, Allah subhanahu wa ta'ala amtunuku kumpatia shifa. Kila mwenye dhiki, shida, balaa yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee sote. Waliotangulia mbele ya haki, wakiwemo waliokuwa hapa msikitini tayari, ndugu zetu, wazee wetu waliotangulia mbele za haki, Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu, awajalie makaburi yao yawe ni rawda min riyadhil janna, na sisi atupatie baada ya umri mrefu na amali njema, husnul khatima inda al-maut. Ikhwata al-iman wal islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi waja wake kutupatia mtihani katika ulimwengu kama huu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Khalaqana lilibtila, ametuumba kwa ajili ya kutupatia mtihani, na mitihani yako aina nyingi sana, mitihani iko sampuli nyingi sana, na mtihani mkubwa ambao kwamba Allah ametupatia mimi na wewe ni wewe kufuata amri yake Allah subhanahu wa ta'ala katika kheri na katika shari. Tumeumbwa sisi ni waja tofauti. Katika ibada yangu mimi na Mola wangu, ama yetu na Mola wetu, kuna ibada baina mimi na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna ibada baina mimi na nafsi yangu, kisha kuna ibada baina mimi na waja wenzangu. Kwa maana kuna taamul ma'al khaliq na kuna taamul ma'al khalqi, au kwa lugha nyingine kuna taamul ma'al haqi na kuna taamul ma'al khalqi. Kuna wewe kuishi duniani ukiamiliana na Mola subhanahu wa ta'ala alokuumba, na kuna ibada ambazo kwamba ni baina wewe na waja wenzako ambao kwamba ni jinsi ya mfano wako wanadamu wenzako, na hutofaulu katika mtihani huu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ukifaulu katika muamala wako na Allah subhanahu wa ta'ala na muamala wako wewe na khalqullah subhanahu wa ta'ala. Wengi wetu sisi Waislamu wa leo ni wazuri sana katika muamala wetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ni mzuri kwenye swala yake, mtu ni mzuri kwenye kusoma Qur'ani, mtu ni mzuri, iko hali nzuri katika kufunga ibada ya saumu na mengineo, yani ibada ambayo bainahu wa baina rabbih subhanahu wa ta'ala, utasema huyu ni mumtaz ama ni jayyid, yuko vizuri. Lakini wengi wetu twafeli inapokuja katika ibada ambayo kwamba Allah ametuwekea baina mimi na wewe,
الله يستر يا رب، احفظنا يا رب.
baina ndugu na ndugu yake, baina mfanyakazi na bosi wake, na baina bosi na mfanyakazi wake, baina jirani na jirani yake.
baina baba na mtoto na baina mtoto na baba, baina mume na mke na baina mke na mume, baina rafiki na rafiki yake. Haya yote yako katika jumla ya awamir za Allah subhanahu wa ta'ala. Usione kuwa dini yako ni msikitini peke yake, au dini yako ni Qur'ani ufungue ufunge peke yake. Hayo ni mepesi na wengi waweza kufanya, lakini dini yako ni wewe an tuamila alhaqa fi khalqihi subhanahu wa ta'ala, an tuamila alkhaliq fi khalqihi subhanahu wa ta'ala, an tuamila as-sani'u fi sin'atihi subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio kamalul ubudiyya. Uangalie vilivyoumbwa pamoja na wewe ulimwenguni, ujue kuwa hivi vote vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ujiulize, Allah ataka mimi niishi nao vipi hawa watu? Leo tuna alaka nyingi tuishi nazo, kama tulivyosema, kuna mzazi na mtoto, kuna rafiki na rafiki yake, kuna majirani, kuna wanandoa. Wengi wetu leo twaona twaishi utesi kila aina, twaishi sutofahum. Leo huyu haelewani na huyu, mume na mke hawaelewani, baba na mtoto hawaelewani, jirani na jirani hawaelewani, washirika wawili katika biashara, share partners, hawaelewani. Sababu nini kubwa? Aina alkhalal, aina alkhata, yani iko wapi, tumekosea wapi sisi katika taamul baina yetu, ndio ikawa hali ya ummat Muhammad leo ni yani mufarraqa. Tumekuwa kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghutha ka ghutha usail, imekuwa ni wingi lakini hakuna wawili walioshikana. Kila mmoja mwenzake ni mnafiki, mwenzake ni mnafiki. Kila mmoja mwenzake ni hasidi yake, mwingine mwenzake ni hasidi yake. Kila mmoja amenifanyia kusudi, huyo amenifanyia mimi kusudi. Tumekosea wapi? Ukiishi duniani hapa mambo ni mawili, imma an taisha fi sabilillah wa imma an taisha fi sabili shaitan. Njia ni mbili ambazo zilimfanya Habil kuchukua njia yake na Qabil kuchukua njia yake. Na wewe laka an takhtara linafsika, una haki kujichagulia njia unataka wewe. Ukitaka kuishi ulimwenguni, la tashhad siwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe humuoni isipokuwa Allah. Ukimwona babako wamuona Allah, ukimwona mama wamuona Allah, ukiona mtoto wamuona Allah, ukiona rafiki wamuona Allah, ukiona mume, ukiona mke, ukiona jirani, wewe wamuona Allah ataka nini katika jambo kama hili. Na wengine akimwona mume, mke, baba, mwalimu, mtoto, yeye aona shetani ataka nini. Ama kwa lugha nyepesi, aona nafsi yake na hawa yake na matamaniwa yake ataka nini. Kwa hivyo, imma an turdi Allah subhanahu wa ta'ala, ama uridhishe nafsi yako. Hauwezi yote mawili kupatikana. Imma umridhishe Mola subhanahu wa ta'ala, ama uridhishe nafsi yako. Na mara nyingine katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ya kubidi uache nafsi yako, ujivunje nafsi yako, lakini umridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Na mifano yako mingi, Allah subhanahu wa ta'ala tubarikie kwenye wakati. Lakini alhasil ni kuwa siri ya kuamiliana vizuri na watu, siri ya kuweza kuishi vizuri na waja wenzako ni wewe usiwaone wale waja katika muamala wako, wewe muone Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona fulani usione kwa ni fulani, ona kwa wewe humfanyii fulani, wewe wamfanya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah atuambia kwenye Qur'ani, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yani mimi all my life, maisha yangu yote, hayati kulluha, kila kitu katika maisha yangu, af'aluhu li ajli Allah subhanahu wa ta'ala, nafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiishi na siri kama hii, wallahi utakosana na mtu, na kama utakosana utakuwa mwepesi kurudi katika kusameheana naye na kuelewana naye.
Ukiwa umetambua kuwa mimi ana uamilu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa wewe waamiliana na mtu kwa kutegemea nafsi yako, kila siku utaudhiana na watu, kila siku utakosana na watu. Na tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambaye ndo alqudwatul hasana, mfano mwema. Ameishi katika Makka fi wasati Quraish, ndani ya mujtama ya kuffar, wenye kumuudhi, wenye kumtesa, wenye kumtukana, wenye kumfanyia kila aina ya kumfanyia, mpaka wakamfukuza Makka akaenda Madina. Wakampatia ofa nyingi, tutakupatia ufalme, tutakupatia dhahabu, tutakupatia powers, lakini wacha haya unayoyasema, fuata yetu sisi. Lakini Allah akasema lakum dinukum waliya din. Akasema lau ja'altum ash-shamsa fi yamini, lau mtajalia jua liko katika mkono wangu wa kulia na mwezi kwenye mkono wangu kushoto, mimi la ma taraktu hadha al-amr, sitowacha jambo langu kama hili. Akafukuzwa Madina katika vita vya kwanza vya Badri, vita vya pili vya Uhud, akauliwa ammi yake Saidina Hamza ibn Abdul Muttalib, ambaye kwamba alikuwa akimpenda sana, akimweka karibu sana, ni ndugu yake kwa radhaa. Alipouliwa, lau ingekuwa hii dini ama mtume yuamiliana na watu kulingana na nafsi yake, wallahi asingemsamehe Hind wala Wahshi. Lau ingekuwa mtume afanya anavyotaka nafsi yake, hafanyi anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, asingemsamehe Wahshi wala asingemsamehe Hind. Walomdunga mkuki Hamza, kamkata maini, wakala maini yake, kisha akaja akaambia nataka kusilimu. Akafikiria hapa kuna amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mimi siangalii hasira yangu mimi, siangalii chuki yangu mimi, siangalii kuudhika mimi, naangalia Allah subhanahu wa ta'ala yuwataka nini. Na mifano ni mingi katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ukiangalia alivyofanywa katika Taif, akaambiwa tuwaangamize hawa, akasema la, mimi nataraji watatoka watu watasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na kadha wa kadha. Baada ya fathu Makka akawashika makafiri wote, akawaambia ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwataraji mimi nitawafanya nini baada ya mmenionea leo, mimi Mungu ameniwezesha nimewashika nyote. Akawaambia akhun karim ibnu akhun karim, wewe ni ndugu mwema, mtoto wa ndugu wema, twakutarajia mazuri na mema. Akawaambia idhhabu fa antum tulaqa. Sisi leo mimi na wewe, yule aliyokuwa adui yako jana, leo ukipata cheo, ukipata nguvu, labda mimi nitakuonyesha. Mtu baada ya kupata power, kupata cheo, lakini akaamiliana na watu si kwa ajili ya wale watu, kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Njoo katika masahaba zake Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, al-Khalifa al-Azim, khalifa mkubwa ambaye kwamba ilimjia fitna kubwa yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maarufu katika sira fitna ya hadithatul ifki. Sayyidatina Aisha radhiyallahu anha kusingiziwa kitendo kichafu cha zinaa. Waliomsingizia Aisha, Mtume hakuwapiga vita, ni mke wake, nyumba yake, lakini yuangalia Allah subhanahu wa ta'ala yuwataka nini. Sayyidina Abu Bakr Siddiq katika jumla ya watu walioeneza maneno ya Aisha mfanya machafu ni sahaba akiitwa Mistah. Huyu ni mtoto wa khalati yake Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Aliposikia kuwa huyu amesema haya maneno, na huyu Sayyidina Abu Bakr alikuwa ndo sponsor wake, yani yeye ndo alikuwa yule Mistah, yani aishi chini ya kafala Sayyidina Abu Bakr, maisha yake, kodi yake, chakula chake analipa nani? Sayyidina Abu Bakr Siddiq. Aliposikia Mistah pia azungumza maneno haya, Sayyidina Abu Bakr akasema simpati tena kile nilichokuwa natoa, hapati tena. Kama tunavyosema sisi leo, mtu alikuwa rafiki yako, Leo amekosea kitu kidogo, kama nitampa tena mimi kitu, kama nitampa tena kazi, kama nitakwenda tena kwenye shughuli yake, kama nitakwenda tena kwenye matanga ama harusi yake. Yani sisi twafanya kulipizana. Alipoteleza Saidina Abubakar Siddiq, Allah akateremsha aya akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a,
كانوا
wale ambao kwamba Mungu amewapatia nafasi, cheo, utajiri, nafasi, asema Allah wasiape. Manake Saidina Abubakar alitia kiapo, simpatii tena huyu mimi, simsponsor tena. Allah akateremsha aya asema msiape, an yutu lilqurba wal masakina, wapatie wale ambao kwamba hawajiwezi, wale ambao kwamba ni wanyonge, ni mafakiri. Akamaliza aya Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Wewe huyu amekosea, ilikuwa wampatia, leo wamkatia riziki yake kwa sababu amekosea wewe. Swali, wewe ulikuwa wampatia yeye ama wampatia Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa wewe tangu mwanzo wafanya mimi natoa kwa ajili ya Allah, Allah yuko vile vile, yuko pale pale. Yule amebadilika, yule ni character, ni card imegeuka, lakini yule ambaye kwamba ulikuwa watoa kwa ajili yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akutende, akuuze, afanye atakavyofanya, wewe watoa kwa ajili ya nani? Allah subhanahu. Akamwambia usiwache kutoa. Ilivyoteremka aya hii, Saidina Abubakar akasema nitaendelea kumpatia mara mbili. Ilikuwa kama nikimpatia 100,000, sasa napata ngapi? 2 times. Sisi leo kile ambacho wakitoa wewe utakikata, sumkati na yeye peke yake, na marafiki zake na jamaa zake wote utawakatia. Kwa hivyo turudi pale pale kuwa siri ya kufaulu katika maisha, amil al-khaliq, wewe amiliana na Allah, usiamiliane na watu. Una baba wewe, babako kafir, mushrik, ama muislamu mlevi, Allah amekuamrisha nini? Allah asema wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidaini. Hakusema walid muslim, walid musalli, walid saim, walid fulan, amesema baba. Madamu ni mzazi, ana haki yake mbele ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Yeye amefanya haki yake, hakufanya, wewe do your part. Hiyo ndio amri ya Mola subhanahu wa ta'ala. Una mtoto, mtoto wako hakusikizi, hafanyi, hasemi kadha, wewe fanya pati yako, ndio ibada aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Una rafiki, wewe wamtembelea, wampigia simu, wamjulia, lakini yeye hanijulii. Ukiangalia mimi na yeye kila siku utateta na watu, lakini ukiangalia mimi na Allah subhanahu wa ta'ala hutokasirika wala hutoudhika. Ndio katika hadithi al-Qudsi aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume aliposema sab'atun yudhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhilluh, asema rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi waftaraqa alayhi, watu wawili wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi kwa ajili ya Allah hayaangalii ameniletea zawadi ya kuniletea, yaangalia mimi namfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye amekubali, amesema shukran, ameregesha, hakuregesha, mimi simwangalii yeye, namwangalia nani? Allah. Mume na mke, leo wengi mume na mke wateta, marafiki wateta, sababu mimi nafanya peke yangu. Wewe fanya peke yako, wamfanyia yeye ama wamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa wamfanyia yeye, kila siku utateta, kila siku utakasirika, lakini ikiwa nafanya namfanyia Mola subhanahu wa ta'ala, hutojali wewe akutukane, asiyetambue wema wako, asiregeshe shukrani. Madamu mimi namfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa consistent kuendelea wewe wafanya ihsani yako, wamwangalia, wamshukuru, wampatia ihsani, wafanya unayoyafanya kwa ajili mimi nafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tusiharibu alaka zetu baina mume na mke, ndugu na ndugu, kwa ajili ya wewe kuangalia yule mtu unayefanya naye. Usiangalie yule, angalia Mola subhanahu wa ta'ala. Wasema salafu na salih, wasema la mashhuda illa Allah. Usimshuhudie mtu wewe. Mke ukimwona, ona kwa mimi nampatia Mola subhanahu wa ta'ala.
Mke akimfanyia mume wema, mimi namfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukimpa maskini, usione kuwa wampa yeye maskini, angalia kuwa wampatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi tumesema kisa baina tajiri na maskini. Tajiri amwambia maskini, khudh la laka, chukua hii lakini sikupi wewe. Manake nini? Manake nampa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maskini akamwambia hat la minka, na wewe leta itoki kwako. Kila mmoja aona almu'ti, amwona mwenye kutoa kihakika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair. Khairi yote katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, khairi yote katika pawa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ishi katika maisha yako na wewe waamiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafaulu na utaishi na furaha na saada. Lakini ikiwa waishi liajli nafsika, utaishi katika fitna aliyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala kuhusu shaitani aliposema, imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Ndio utaona katika Qur'ani Allah amesema mifano mingi namna gani kuishi na watu pamoja. Anayekufanyia kibaya usiregeshe kibaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, akasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah, hailingani, haiwi sawa, zuri na baya hayalingani. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah, akasema Allah idfa billati hiya. Mtu amekutukana, amekuibia, amekukejeli, amefanya ya kufanya, na wewe uko in position kuchukua good response ama bad response. Allah akwambia hailingani good na bad, chukua good response, idfa billati hiya ahsan, kisha fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim. Yule ambaye kwamba amekufanyia baya jana, wewe ukiregesha zuri ushamtia haya tayari, hana uso kukuangalia tena. Kaannahu waliyun, atakuja na haya na upole, kama atabadilika alaka yake, ule uadui utabadilika kuwa ni urafiki. Lakini Allah asema hii si kila mtu anayeweza. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim.
عظيم.
Allahumma ij'alna minhum.
آمين يا رب يا رب.
Kwa hivyo ikiwa wataka kufaulu katika maisha, idfa billati hiya ahsan. Ikiwa wataka kufaulu katika maisha, usisikize nazgha ya sheitani. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanywa ya kufanywa, Allah akamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika lakin fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri. Watu wamemua ammi yake, wakamfunga katika lockdown miaka mitatu, hana chakula, hana kuuza, hana kununua, wakamfukuza mji wake kama mkimbizi, wakafanya ya kufanya yote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ambaye fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma Allah aliyokupatia kuwa mpole kwa wao.
لنت له.
Akaambia na lau hutokuwa mpole utakuwa mkakamavu mkali. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika, usingepata mtu karibu yako, usingeweza kukusanya watu. Kwa hivyo leo ukiwa ni baba wewe, wataka familia yako, mke, watoto wakuzunguke wewe karibu na wewe, wawe nia yu, lazima uwe na rahma, uwe na upole, uwe na daf' billati hiya ahsan. Lakini wewe mke amfanya one, atakumfanyia two, ameleta makosa, analeta makosa 1 meter, wewe atakumpatia 2 meters. Amefanya kitu kimoja, wewe atakumtia adabu, nitakuonyesha mimi zaidi. Na rafiki vile vile. Alhasil ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala watuamrisha na kututaka sisi turudishe ubaya kwa wema, tusilipe baya kwa baya.
Anasema kwenye Qur'ani, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, kisha akasema nini?
مثله
Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah.
إلى الله.
Unao nafasi, mtu amekufanya kibaya, huwezi kuvumilia, huwezi kufanya beta, basi angalau usilegeshe ubaya zaidi uliofanywa wewe. Lakini mimi leo, mimi na wewe, mimi nitakuudhi kidogo, utanifanyia maudhi mara 100. Hata ile iliyowekwa kwenye Qur'ani, as-sinna bis-sin, al-aina bil-ain, wewe hutaki, wewe unataka kuchukua al-ain bi'ainain, as-sin bijami'i sunun, wataka kufanya wewe kwenda, yani kusema ndio wasema wewe unasema kutia adabu.
سبحان الله.
Kihakika hunitia adabu mimi, wewe wajitia mwenyewe adabu. Unaponidhulumu mimi hunitia adabu mimi, wajitia wewe adabu, kwa sababu mimi utanidhulumu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala la yanamu wala yansa. Allah al-Hayyul Qayyum atanichukulia haki yangu kwako wewe. Kwa hivyo ishi duniani amil khalqa Allahi kaannaka tuamilu al-Khaliq subhanahu wa ta'ala, utafaulu na utaishi na amani. Akaambiwa walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, wewe ukiwa baba huna huruma, huna kujaribu kufunga macho baadhi ya makosa, wataka kila kitu kwa account, baba vile vile, bosi vile vile, ustadhi vile vile, wewe wataka kila kosa, wataka kumshika mwanafunzi na kwa account. Akasema Allah lamfaddu min hawlik, hakuna angebaki karibu yako wewe. Lakini ambaye nini? Fa'fu anhum, wasamehe. Ona nkosea, msamehe. Baada ya kumsamehe tosha, wastaghfir lahum, wewe mtume waombe maghfira kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Chukua hapa wewe leo na mke wako amekukosea, Allah akwambia kuwa na huruma, kisha msamehe ile kosa lake, kisha usiku amka umwambie Allah msamehe mke wangu makosa aliyokosea mimi. Waweza kufanya hivyo sisi? Ama mke amke upande wake, ya Rabbi mume wangu amenidhulumu, msamehe ya Rabbi. Sisi lakini ya Rabbi amenifanya alivyonifanya, mwapize, utafanya kadha, muonyeshe na yeye, mnitolee haki yangu. Hakuna malaika, mimi na makosa, mke ana makosa, wewe una makosa, mzazi ana makosa, hakuna alokamilika. Lakini Allah ataka tustahimiliane, tupendane. Akasema wastaghfir lahum, umtakie msamaha. Kisha siku ya pili ukiamka asubuhi, shawirhum fil amri, mshauri tena ule mke wako alokuudhi, mume alokuudhi, usiku na hasira ukaamka kumwambia Mungu kumsamehe, asubuhi ambie wanaje leo twende out, wanaje tufanye kadha, rafiki. Yani wewe usikate relationship yako na yeye. Haya ndio anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha aliyotuwekea. Lakini ikiwa utaishi wewe ni dikteta, ma urikum illa ma ara, hutofaulu. Hakuna mbaya kama Firauni, hakuna mbaya kama nani? Kama Firauni. Lakini Allah akapiga mfano katika Qur'ani, asema daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata, na hakuna mwema kama nabii manabii. Akapiga mfano wa Nabii Nuh na Nabii Lut, akasema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila idkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Lakini Nabii Nuh na Nabii Lut waliishi na wema, ule ule mke wake mbaya aishi naye vizuri mpaka mwisho akamwambia njoni. Nabii Nuh ambia pandeni katika safina, akaambia asemaje katika aya, amwambia Nabii Nuh ambaye mtoto wake, irkab ya bunayya irkab ma'ana, panda katika meli hii, katika safina kama hii ufaulu. Akaambia la la la,
سأذهب إلى الجبل
saadhhabu ila jabali ya'simuni min alma, akaenda tapanda jabali tanikinga na maji.
يعصمني
Lakini Nabii Nuh hakuacha jukumu lake kusema wewe mbaya, wewe kafiri, kaa huko huko. Alijaribu kufanya pati yake. Njoo katika Firauni, wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqaumi.
فرعون الجنة ظالم.
Leo mke atasema mume wangu mbaya, mume wangu, atamshinda Firauni? Yuko hapa ambaye kama mzidi Firauni, si ndio wanaume hizi eh? Alhamdulillah hakuna alomzidi Firauni, lakini Vile vile bado dini yamtaka awe na subra, awe na kuvumilia. Mume ameambiwa vumilie Nabii Lut na Nabii Nuh, na mke Asia aambiwa vumilia. Pamoja mwisho amwambia Rabb, wanajini min fir'auna wa amalihi wanajini min alqaumi adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala atuokoe na moto.
Amin ya Rabbi.
Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na fitna.
Amin.
Ikhwata al-iman wal Islam, utesi umezidi katika maisha yetu. Ndoa hazidumu, undugu haudumu. Baada ya kifo ndugu wateta, wengine baba yuko hai, watu wapelekana kotini, jirani hawaelewani. Sababu kubwa ni kuwa sisi tumesahau kuwa wewe kuishi na jirani vizuri si amri ya jirani, ni amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kumfanyia wema mzazi si amri ya mzazi, ni amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kumfanyia wema mume wako au mke wako si amri ya mume na mke, ni amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe hata kama hatofanya yake, wewe fanya yako wewe, kisha mwachie Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukisema mimi sifanyi mpaka afanye, utakuwa wewe waabudu nafsi yako na hawa yako. Ndio akasema afaraaita man ittakhadha ilahu hawa.
Hawa
Ilah ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ilah amesema wabilwalidaini ihsana. Ilah amesema idfa billati hiya ahsan. Ilah amesema hal jazao lihsani illa ihsan.
ihsan
Ilah amesema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah.
ala Allah.
Haya ndio maamrisho ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa mimi na wewe hatutaki, tutaka vile wewe wataka wewe kumwonyesha mtu, fanya, lakini ujue umefeli katika mtihani uliopawa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, usema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hivyo siri mukhtasar, ili ufaulu katika maisha, usiangalie watu kuwa ni watu, angalia watu kuwa ni viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hawa watu kuwa kuna amri ya Mola imekwambia ishi naye hivi, huyu usiishi naye hivi, huyu fanya naye hivi, huyu usifanye naye hivi. Iwe miqyasi yako, guideline yako wewe ni madha yuridu Allah wa ma alladhi la yuriduhu Allah. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu.
Fakhudhu fantahu.
Allah subhanahu wa ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin.
Waliotangulia mbele za haki Allah subhanahu wa ta'ala arhamu.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala jalie makaburi yao ni radhi min riyadhil janna, na sisi Mola subhanahu wa ta'ala tupatie umri mrefu na husnul khatima inda al-maut.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.